Katika harakati za kuhakikisha usalama wa kidijitali, serikali ya kitaifa inaweka mikakati inayopania kulinda data za kibinafsi. Katibu katika Wizara ya Mipango na ya Kiuchumi na Fedha, James Muhatia, anasema kubuniwa kwa ofisi ya kamishna wa data ya ulinzi wa data kutasaidia pakubwa kuhakikisha kwamba taarifa za kibinafsi haziibwi na kutumiwa visivyo kama hapo awali. Akiongea katika kongamano la kila mwaka la shirika la ukaguzi na udhibiti wa mfumo wa habari linaloandaliwa huko Mombasa, Muhatia anasema biashara za mtandaoni zinatarajiwa kuimarika kutokana na hatua hiyo. Kongamano hilo liliwavutia wadau zaidi ya 2,000 kutoka serikalini, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na wafanyabiashara Afrika Mashariki miongoni mwa wengine. Suala la kuimarishwa kwa sekta ya kilimo kupitia akili unde limezungumziwa kwa kina, sawa na kuimarisha huduma katika serikali na sekta za kibinafsi.
To credit facility. And I know Carol.
So more so it's whatever we do at Wise and what everyone does in the ecosystem is onboarded into the platform. If you want to report, there are contacts there of different partners, say lawyers, the trainers, who will give you some support in terms of the challenges you're facing. If you want to trade, there are forms of different platforms for accessing loans, working capital.
The project we are implementing for the GIZ is called SKIVE, and this stands for the strengthening of Kenyan intermediaries and innovation ecosystem. We have three work packages, which is digital skills. We also have entrepreneurship, under which this particular one falls. And then last but not least, the starting up of a Kenyan Green and Digital Innovation Hub.
And one of the biggest elements for the SKIVE project is gender transformation. And we are very proud to be working with Wise Hub that is focusing on young women and girls in Kisumu and the wider community.
As a department, we are also looking at sustainable ways of doing businesses. And this launch that we are undertaking today means a lot to us because it will be very exciting to see women in sustainable enterprises, growing bigger and better, because sustainability is about continuous learning.
Aliyekuwa naibu wa inspekta